Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Kama ndiyo mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media kwa siku ya leo, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Nawe pia ambaye siku zote tupo pamoja lakini bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja kwa kila taarifa ambayo inakuwa imenifikia. Duniani kuna mambo mengi. Duniani kuna matukio. Matukio mengine huwa yanafurahisha, lakini matukio mengine huwa hayafurahishwi hata kidogo. Lakini pia matukio mengine ni ya kushangaza. Mangapi umekutana nayo matukio ya kushangaza? Huenda yalikuwa ni matukio ya kipindi kirefu ambayo mara nyingine ukadhani kwamba ni matukio ya kutungwa. Kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Masud Habibu Mrisho, mkazi wa kata ya Goweko wilayani Uyui mkoani Tabora, amepandishwa kizimbani katika mahakama ya wilaya ya Tabora mjini akituhumiwa kumbaka mama yake mzazi, tukio ambalo anadaiwa kulitenda majira ya usiku wakati alipokwenda Tabora kumsalimia mama yake huyo. Masudi Mrisho mwenye umri wa miaka 19, katika shauri hilo ambalo alilifanya ni shauri hilo ni la jinai namba 1 la mwaka 2021. Anadaiwa kutenda kosa hilo mnamo Desemba 16, 2020 saa 3 usiku huko katika eneo la Kirimbika, kata ya Isevya, manispaa ya Tabora. Katika maelezo ya awali yaliyowasilishwa mahakamani hapo na upande wa jamhuri kupitia wakili wake Tumain Pius, mtuhumiwa Masudi Mrisho anadaiwa kutenda kosa hilo kinyume na kifungu cha 138 ambapo akiwa nyumbani kwa mama yake mzazi, ilipofika usiku alimkamata kwa nguvu kisha kufanya kosa hilo la shambulio la kingono. Mbele ya hakimu katika mahakama hiyo ya wilaya John Mdoe, mtuhumiwa alikana kutenda kosa hilo na shauri hilo limeahirishwa hadi Januari 27 mwaka huu, kesi hiyo itakapotajwa tena. Jambo hilo limenishangaza, jambo hilo pia limeniumiza. Mtoto kumbaka mama yake mzazi, kwangu nimelichukua kwamba ni moja ya tukio ambalo kwa mwaka 2021 nimeanza kulishangaa, japo tukio hilo linasema kwamba lilitokea Desemba 16 mwaka 2020, lakini siku mbili zilizopita kijana huyo Masudi Mrisho ndio siku ambayo alipandishwa kizimbani kutuhumiwa kosa hilo la kumbaka mama yake mzazi. Wewe kama kijana, tukio la namna hii si la kufanya kwenye maisha yako. Kwanza ni kujitakia rahana ya bila kupenda. Kwa upande wako ambaye unafuatilia taarifa hii kupitia Swahili Media, je, una maoni gani kwa tukio kama hili? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Naitwa Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote.